Tatizo sio kuzaliwa pamoja. Tatizo sio kusali pamoja. Tatizo sio tumeoana, sio tatizo, lakini ni kujue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanaoana ukubwani, ushaona watoto wanaoana. Kwa nini watoto waoane? Maana hawana akili. Si watu wazima ndio wanaoana?
Ndio.
Sasa mnapooana watu wazima, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio unajifanya umemjua sana. Kuna vitu unaweza usivijue ukavijua baada umeshakaa miaka 30. Nilikuwa sijawahi kukujua. Unasikia mtu anamwambia, unajua nilikuwa sijawahi kukujua, leo njoo nakujua. Kujua waliokuzunguka ni wakina nani itakusaidia kulinda muujiza wako. Amen, amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni wakina nani? Hawa ni wakina nani? Hawa ni wakina nani? Soma katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura yake ya 10 mstari wa 34 hadi 39. Unaweza kupoteza muujiza wako kwa watu waliokuzunguka, kwa watu uliokuwa pamoja na wao, watu uliozaliwa pamoja na wao, watu ambao waliokulea. Unaweza kupoteza muujiza kwa sababu yao. Soma.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 34. Neno la Mungu linasema,
Linasema nini?
Msidhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani.
Msidhani kwamba Msidhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani.
Sikuja kuleta amani.
Sikuja kuleta ile amani mnayojua.
Bali upanga.
Bali upanga.
Maana nimekuja kuleta mafarakano kati ya mtu
nimekuja kuleta mafarakano kati ya mtu na baba yake, kati ya binti na mama yake, kati ya mkwe na mkwe wake, na maadui wa watu,
na baba yake, kati ya binti na mama yake, kati ya mkwe na mkwe wake, na maadui wa watu sorry, maadui wa mtu ni watu wa nyumbani kwake,
na maadui wa mtu ni watu wa nyumbani kwake mwenyewe.
Ampendaye baba au mama kuliko anipendaye mimi hanistahili.
Baba au mama kuliko anipendaye mimi Hanistahili.
Ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili.
Ampendaye mwana au binti kuliko mimi Hanistahili.
Mtu asiyechukua msalaba wake kumfuata hanistahili.
Asiyechukua msalaba wake na kunifuata Hanistahili.
Anayeshikilia maisha yake atayapoteza.
Anayeshikilia maisha yake Atayapoteza.
Lakini anayepoteza maisha yake kwa ajili yangu atayapata.
Anayepoteza maisha yake kwa ajili yangu mimi Atayapata. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ili ujue kulinda muujiza wako, uwajue wale ulionao. Mungu huwa hasinzie, Mungu huwa hachoki, Mungu huwa hasafiri, Mungu huwa hasafiri. Mungu yuko pale pale na ahadi zake ziko pale pale kulitimiza kwa ajili ya watu wake.
Amina. Kutoka kitabu cha Hesabu sura ya 16 kuanzia mstari wa 18 28
hadi 32.
Okay. Neno la Mungu linasema
Linasema nini?
Hapo Musa akawaambia watu, hivi ndivyo mtakavyomtambua kuwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyenituma kufanya mambo haya yote, wala sio kwa matakwa yangu mwenyewe.
Hapo Musa akawaambia watu, Ndiyo. Sio kwa matakwa yangu mwenyewe kama mnavyosema. Ndiyo.
Watu hawa wakifa kifo cha kawaida au wakipatwa na maafa kama watu wengine, basi jueni kuwa Mwenyezi Mungu hakunituma.
Aha. Aha. Kama watu wengine, Basi jueni kwamba hakunituma.
Lakini Mwenyezi Mungu akifanya jambo ambalo halijapata kutendeka, ardhi ikafunuka na kuwameza watu hawa pamoja na kila kitu chao,
jipya halijawahi kutendeka, ardhi ikafunguka kuwameza watu hawa pamoja na kila kitu chao, wakaenda kuzimu wakiwa hai, Mtajua kuwa watu hawa wamemdharau Mwenyezi Mungu.
wakaenda kuzimu wakiwa hai, basi mtajua kuwa watu hawa wamemdharau Mwenyezi Mungu. Mara tu alipomaliza kusema maneno hayo yote,
Mara tu Musa alipomaliza kusema maneno hayo yote, ardhi chini
ardhi chini Ya Dathani na Abiramu ikafunuka kuwameza watu hao, jamaa zao pamoja na wafuasi wao wote, na Kora mali zao zote.
Ikafunuka watu hao, jamaa zao, pamoja na wafuasi wao wote, na Kora, na mali zao zote.
Basi wa 32 mwisho.
32. Mwisho. Amen.
Amina, amina.
Wewe mwenyewe utasoma kuanzia pale 16, kwanza mstari wa kwanza mpaka ile 32, wewe mwenyewe utasoma pale. Ili ujue kulinda muujiza wako, mwambie Bwana, nipe kulinda mdomo wangu kuwasema watumishi wako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Pamoja ni wanadamu, lakini usisubutu kwa sababu walihatarisha maisha yao kwa ajili yako wewe.
Amina.
Unajua kuna mtu anasema, mimi kwani usingenioa ningeolewaka tu, lakini jua kwamba ule mwanaume amekuheshimisha kweli. Amekupa heshima. Ukatoka na heshima. Unasahau. Kwani unafikiri kwamba njoo nini? Watu wanaachanaka tu. Unasahau, unamaliza kila neno. Kwani kama sisali na yote si mbinguni sitafika? Kwani kuniombea nikabarikiwa njoo unanifanya mimi mtu wako? Linda mdomo wako kwa kuwanena watumishi wa Mungu.
Amina.
Maana pamoja na hiyo, kumbuka ya kwamba umepata nguvu kwa sababu pia mtumishi wa Mungu alisimama pamoja na wewe.
Amina.
Hata kama unaweza kuendelea, hata kama unaweza kuinuliwa, lakini wewe mwambie Mungu nisiwe na maneno, acha afadhali nitoke kwa amani, kwa maana hata sehemu nyingine tutakutana. Lakini usimpe nafasi ya kuomba maombi mabaya juu yako. Yanaweza yasikutokee leo, yanaweza yasikutokee kesho, yasikutokee kesho yake, lakini yatakutokea mpaka siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mifano tunayo mingi, mifano iliyo hai. Njia ya sita, hapo sitasimama sana, sitasema sana, lakini wewe mwenyewe unajua kulinda mdomo wako kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Njia sita, ili ushinde muujiza wako, usiwe kupuuzia unabii ambao unaopewa. Unabii uko ndani ya aina mbili. Kuna unabii ambao unaweza ukaupata wewe mwenyewe, wewe kama wewe. Mungu anaongea na wewe kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ufunuo, unaomba tu, aidha unasikia sauti. Mungu anakuambia wewe ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Unapuuzia. Unaweza ukapata unabii, mtumishi wa Mungu akwambia Mungu amenionyesha 1, 2, 3, wewe ndio ukafanya, unapuuzia. Biblia inatuambia kwamba Samuel, Mungu akamwambia, wewe mwambie Sauli aende aangamize mfalme wa Agagi, aangamize watu wa Agagi na mfalme wa Agagi na vitu vyote, wewe mwambie Sauli afanye hivyo. Lakini Saulo akapuuzia sauti ya Mungu kupitia nabii wa Mungu yale aliyoambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanasema sasa watumishi pia, watumishi wa leo, watumishi wamekuwa wengi.
Amina.
Sawa, wako wengi lakini ni wachache. Ndani ya wale wengi wapo wale ambao Mungu alikutuma kwa ajili yao. Wapo. Wanawake ni wengi lakini sio wote, kuna ule wa kwako. Wanaume ni wengi lakini sio wote, kuna ule mmoja. Hata Nabali alimwambia Daudi hivyo.
Watu ni wengi wanaokimbia bwana zao wakajifanya wanajua, mimi huyu Nabali nichukue tu nyama zangu nimpe mtu ambaye sijui anakotoka. Lakini Nabali akasahau kwamba huyu Daudi alichunga kondoo zake kule porini. Neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Isaya 30 yake na 8 na mstari wa kwanza hadi wa 8. Mungu hakushuka moja kwa moja kwa Hezekia, lakini alianza kwa mtumishi wake akamwambia Hezekia. Mungu alikuwa na uwezo wa kumwambia Hezekia mwenyewe, lakini akaona kwamba hapana, acha nimtume nabii wangu kwenda mwambie Hezekia tengeneza mambo nyumbani kwake, kwa maana kufa atakufa hatapona. Ilikuwa ujumbe mgumu sana ambao angelikuwa wewe, yawezekana ungempiga hata jiwe, ungempiga hata fimbo. Wewe naumwa tunakuja, mimi nitakufa. Lakini